Mwijaku, hapa kuna Madebe Lidai. Katika fight mojawapo kwenye ngumi lazima tuangalie weight. Ni macho ya kawaida kwamba Mwijaku anaweza kuwa ni mzito zaidi.
Nimepungua, nimepunguza, njoo nipime. Njoo siku tutakapopima weight, nimepunguza. Wewe unaona kila napunguza weight hapa. Wiki ya tatu hii napunguza kwa sababu hata mapua nilikuwa nimemzidi weight. Napunguza. Kwa sababu nimeambiwa mwalimu anasema inatakiwa 65, si ndio? Ya kama ya Madebe. Sasa hivi nipo 60, 66, bado moja naitoa tu hiyo.
Swali ni kwamba ikitokea ukampiga Madebe watu hawezi kuhisi labda umemuonea.
Sio useme nimemwonea. Alisaini anajua anaenda kupigana na mtu ambaye anaijua ngumi. Usemi nimemwonea. Ule mchezo umekuja pale na ule pale nataka nilikuwa namtamani kwa sababu nataka nimwadabishe. Alikuwa anadhalilisha wanawake na kuwaumiza. Unakwenda kumtekeleza mwanamke. Alafu kwa sababu sheria unaijua basi unamnyanyasa. Sasa pale nimewambia wanawake wote walionyanyasika na Madebe, njooni muigiza na wanyanyasa na kwenda kumwadhibu kwenye ulingo kulipa fidia zenu.
Kwa maana hiyo DC, tukisalia kwa Madebe, umedeclare moja kwa moja kwamba wewe sisi ni mtetezi rasmi wa wanawake.
Kabisa.
Na vipi akikuvunja sasa?
Hawezi. She natoka Kigoma, akinishinda kawaida naloga. Na uzunguruka uwanja nani ule ile crowd mara 7. Najua Kigoma, sifa ya Kigoma. Unatujua na tarehe 1.
Kwa umejipanga pande zote.
Pande zote. Kwa nini ufikiri nimechelewa hapa? Kuna mchanga nimeumwaga hapa.
Sasa umemgusia hapo Hassan Mwakinyo kwamba raundi 5 magoti yanakuwa yamechoka.
Si anaonekana game gap tunamuona vile. Alafu bondia haongei, mwangalie wa Morogoro anaitwa nani? Twakiduku haongei, bondia hutaki kuongea sana, bondia vitendo. Umeona mimi sasa hivi naongea sana, nimeacha kuongea naenda vitendo uwanjani.
Kwa maana na wewe sio bondia.
Mimi rasmi nishaingia kwenye bondia sasa, kwani bondia kunatoa? Nishasajiliwa, nishaingia rasmi, unataka nifanye nini?
Kwa madhaifu Mwakinyo ni
Udhaifu wa Mwakinyo, anaacha kufanya mazoezi, anaongea sana. Yeye hata akiwa mazoezini anaongea. Anausha, alafu mwanaume ukiongea nyooka. Sio sijui kuti kavu linaanguka hina nyeupe. Maana yake nini sasa? Unatushughulisha sisi wanawake ndio unaona. Wewe sema wewe nakuchukia, wewe sikupendi. Na kwa nini kani block? Muulizeni kwa nini kani block? Ananiogopa kwa sababu nilimpiga na maneno alafu nikamwambia nitakupiga kokote nitakukuta, kani block.
Hassan Mwakinyo.
Tarehe 1 aangalie fight yangu afu ajilinganishe yeye na mimi. Humu yeye raundi ya 5 akifika mwangalie huko ni miguu. Nyie mfuatilie ngumi mnaangalia tu usoni. Angalia humu. Hii hapa, hii anakuwa analegea kachoka humu.
Yake nini ya Kigoma?
Mazoezi, kupanda milima. Kumbuka nimezaliwa ziwani mimi, kuogelea ni sehemu yangu ya maisha. Naingia kwenye ngumi rasmi. Lolote niko tayari kufa kwenye ulingo, lakini siwezi kubali kupigwa.
DC Mwijaku, Umetuambia sasa rasmi umeingia kwenye ngumi, kwa maana ulikuwa unazifuatilia ngumi na unazijua ngumi zilivyo.
Naam. Ndio. Kabisa.
Ukiachana na mapambano yenu ambayo itakuwa ni sehemu ya burudani ya siku hiyo, lakini pambano kubwa ni Selemani Kidunda anasema, na timu ya pambano hili ni kisasi cha nchi. Bondia anayepigana naye alishapigana na Twaha Kiduku akampiga. Ukipata dakika moja ya kuzungumza na Selemani Kidunda, unaweza kumwambia nini kwa faida ya nchi?
Avute kwanza pumzi ndani afu hesabu akaunti 1 mpaka 10. Akiwa anaingia uwanjani iko cha kumwambia. Hiyo ni technique. Afu cha kumwambia ndugu yangu nikwambie. Sehemu ya kulipa kisasi maana yake unaenda kuonyesha uzalendo. Kama unakwenda kuonyesha uzalendo, tuthibitishie kuwa uko bora. Fanya mazoezi. Mengine tuachie sisi. Watanzania pale tutakapokuwa ndani ya uwanja, watakaopiga kelele, watakaoshangilia tuachie sisi. Kikubwa wewe fanya mazoezi, ila zingatia uzalendo kwanza. Tuheshimishe, kwa sababu ndugu yangu alishindwa kutuheshimisha. Tuheshimishe. Hatutaki ushindi wa pointi. Mimi nitakapoenda kupigana sitapigana kwa pointi mje mpate sababu kasa kapendewa. Mimi napiga KO. Yaani raundi yangu ya 5, naomba raundi 12. Maana mna kaida kusema raundi 12. Raundi yangu ya 5 kwa sababu siwezi kupiga raundi ya kwanza nikawa nimewadhulumu pesa zao. Nataka wa enjoy fight. Enjoy fight ninavyozikwepa vile mnaona, mnapata viclip wewe, mnapata clip. Papa nikimtania narudi. Alafu raundi ya 5 namaliza show. Mtakuwa mshapata clip za kutosha. Sio mtu unampiga raundi ya kwanza, kwa sababu mimi ninaweza kumpiga mtu raundi ya kwanza, lakini niwaombe tu nitakwenda mpaka raundi ya 5. Kwa hiyo hata ndugu yangu nimwambie uzalendo kwanza, amsogeze sogeze watu enjoy fight. Raundi ya 5 mmalize.
DC, Mkali amesema sasa na yeye ameingia kwenye ngumi rasmi na yuko tayari kupigana na bondia yoyote, akawa mention wakina Twaha Kiduku na Mandonga na wengineo. Sasa baada ya pambano hilo unatamani kupigana naye?
Yaani unaweza kupigana na mtu kama mimi? Unaweza kupigana na mtu kama mimi? Yaani unaweza kupigana na mtu kama mimi?
Bodi wazuie.
Wewe unaweza Unaweza kupigana mimi wewe?
Bodi wazuie. Bodi wazuia.
Mpango wewe huwezi. Wewe kupigana mimi?
Unakuja swali la Mwijaku.
Naomba fight. Apewe hela, mimi sipewi hela.
Mr. Sio.
Yaani yeye apewe hela, mimi bure.
Karibu si.
Akifika raundi ya tatu.
Na Mlela anachangia tarehe 1 hapo sawa.
Jamani, akifikisha raundi tatu baada ya fight hii, mimi apewe hela, mimi sipewi hela.
Sawa.
Taifa pale bure. She najiamini, mimi nimetoka Kigoma. Ushakuta mtu wa Kigoma anafeli maisha?
Inashuka kikuu.
Inashuka.
Sasa vitu.
Kakudanganya nani? Tumewatanguliza tu na baskeli za miti.
Bwana Mwijaku wewe, bwana majina makubwa kwenye medani ya muziki ni Nasibu Abdul.
Acha watuongelee watu ambao hawapo kwenye fight. Huyo wa nini huyo? Mtu kapotea kimziki, hajulikani anafanya nini, kabezi kwenye mapenzi, anaharibu mahusiano ya watu. Wa nini? Tunazungumzia kuhusu swala la fight. Unatuzungumzia watu wamefeli kimziki, sasa hivi wanaenda kwa kiki. Mzungumzie mtu kama Harmonize ambaye naye anapenda kuingia kwenye ngumi.
Hapo
Hapo sawa, hiyo point. Harmonize siwezi kupigana naye, namjua. Right hook yake yule mtoto ule. Maana ana mgumi mmoja ule, kwa sababu anaupiga, kuna mti fulani anaupigaga pale. Yule siwezi kupigana naye, najua uwezo wake. Kwa kweli kwa Harmonize tatoboa. Harmonize kushika hivi tu, lazima uende Muhimbili. Sio kuna mtu alishikwa hivi tu, kaenda kwa pio pio la shingo hivi.
Kwa hiyo Mr. Mtola ambaye anaharibu mahusiano.
Yule nampiga dakika chache. Nampiga kwa maneno mwambino, nampiga na kule fight. Yaani nampiga mapema sana na ninamtafuta. Yaani siku alogo afanye kama nimekutana naye ananigusa. Kwa sababu namtafuta, najiangusha sana maeneo yake. Anakimbia, nitampiga kweupe.
Bwana mkali wenu amejisifu kwamba ikitokea Mlela akampiga anampa gari lake ama anauza gari kupiga hela kumpa. Wewe unavyoona kwamba maneno mkali wenu anakwenda kutumia.
Mkali wenu utakuja kuaibika mdogo wangu. Mimi yule nani yule Madebe akinipiga nampa jumba la bilioni 1.3. Mtafute mwanasheria. Nampa gorofa, hajawahi kuishi kwenye gorofa. Aje mwanasheria, naandika kabisa na saini, nampa gorofa la bilioni 1.3. Niandalie mkataba wa kumpa. Niandalie mkataba wa kumpa, akinipiga jumba la bilioni 1.3 nampa yeye.
Yaani 1.5 nakwenda kwa Madebe.
Hiyo yote nyumba ndio thamani yangu ya nyumba ile. Anaichukua, naomba andie mkataba asaini na mimi ni saini pale. Na mimi naongeza kipengele, akifikisha raundi ya tatu.
DC unajiamini?
Mwambie tena kusikie.
Afikishe raundi ya tatu.
Kwani hamna hata msemaji wa Madebe hapa azungumze?
Asubutu. Wewe mimi nikiwepo kuna mtu kama nani?
Yupo.
Nani? Nani?
Msemaji wa Madebe yupo.
Subutu yake nani?
Yupo wapi Musa?
Nakupiga hapa hapa.
Musa njoo.
Nakupiga hapa hapa njoo.
Musa yupo hapa.
Nakupiga hapa hapa.
Msemaji wa Madebe huyo hapa.
Wewe unakuja kuongea nini? Wewe unakuja kuongea nini?
Wewe si msemaji wa Madebe?
Unakuja kuongea nini?
Tulia kwanza tukuonyeshe show.
Madebe yuko.
Ampelekee salamu, ngoja kwanza, mpelekee salamu.
Tulia tukuonyeshe show. Tulia tukuonyeshe show. Tulia.
Anaongea nini? Anaongea nini? Anaongea nini? Mimi naongea. Anaongea nini? Wewe subiri ndugu yako nimpige. Tukutane tarehe 1 mabibi na mabwana pale warehouse. Na kwenda kuandika historia toka tumepata uhuru nchi hii. Hii nchi ina miujiza mitatu. Unakwenda kupatikana muujiza, na muujiza wa kwanza kupata uhuru, muujiza wa pili baba wa taifa kutangulia mbele haki, muujiza wa tatu nchi yetu kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, muujiza wa nne ambao unaenda kuingia kwenye Hansa Book ni mimi kuingia kwenye ngumi na kufanya wonders, naenda kuibeba tasnia ya ngumi. Nilikaa kwenye uigizaji, nimeibeba tamthilia. Nani asijue tamthilia ya mahusiano? Sasa leo narudi moja kwa moja kwenye ngumi kuubeba mzigo wa kwenye burudani ya ngumi. Watu wameweka maneno mdomoni, mimi nataka fight. Naingia kupasha hapa.
DC, hapo hapo. Una maoni gani kwa vijana kama sasa hivi? Kwa sababu tumwangalia DC hajulikani yuko wapi. Kila penye tundu anapenya. Kuna mapenzi na ngumi, pesa imekuleta kwenye ngumi.
Nisiwafiche, mimi kila ninachokifanya ni fursa. Kwa taarifa yako. Ukiona hata nimekaa nimejikuna, jua pale najikuna, natafuta duka la dawa nifanye nao kazi. Yaani chochote ninachofanya mimi ni fursa. Sijawahi kufanya kitu mimi for free, cha bure hata kidogo. Hata nyumbani kwangu ninavyokula, kila ninachokula basi kuna kampuni imesupply kuku, kampuni imesupply sausage. Sifanyi kitu hivi hivi. Ukiona nimerekodi, nimeposti, ni fursa. Kwa hiyo vijana zikimbilieni fursa, acheni kulalamika. Hii nchi kila mtu akuamini kama naweza nikajenga gorofa la bilioni 1.3. Wasanii wenu ambao mlikuwa mnasema wasanii wakubwa, wasanii wakubwa, wana gorofa la kisasa kama langu. Hawana nyumba wote. Alikiba akajitahidi kajenga gorofa lakini la kizamani.
Harmonize.
Ndio kwanza yupo msingi.
Diamond.
Ndio kwanza atafuta kiwanja. Simsikia jana kakabidhiwa hati ya nyumba ya kiwanja. Yaani jana ndo kakabidhiwa hati ya kiwanja. Mimi nimekuja na nime overtake, nimetoka mkoani, nina gorofa la bilioni 1.3. Whether you like or not, ndio ya kwangu ishakuwa. Na ninakwenda kuongeza kitu kingine kupitia fight.
Hilo swala msingi jamani wa Tanzania, nunueni tiketi mje uone kama nitadhalilika au nitamdhalilisha mtu. Nunueni tiketi kwa sababu hili swala ndio litaenda Azam TV live, lakini ukuwepo pale ukinitia nguvu na mimi nahamasika zaidi, maana naizungurusha ile naizungusha pu pu pu. Tununue tiketi tukutane warehouse tarehe 1.
Salamu kwa mzee wa Space.
Acha naye nyumba, mmeona kasri juu kule ilivyokuwa na eneo kubwa eh? Nilikuwa namvutia gap tu, space ipo juu. Na bwana, ndio karibuni nimejua kuwa kumbe kwenye gorofa ukiwa kwenye rooftop mbu hafikii. Ndio nimejua kwa mara ya kwanza, wanasayansi wakaniambia ni kweli, kumbe ukiwa kwenye gorofa kwenye rooftop, yani kwenye green ya rooftop mbu hafiki.
Maana hiyo Aristotle anasumbuliwa na mbu.
Sasa unauliza taarabu Pemba, unakaa ukiona mtu anahitaji space ni mfugaji. Sasa mjini watakufuga nini? Space kwa wafugaji. Mimi nimeenda Paris. Nyumba inatakiwa parking gari 3 4 na sehemu ya kucheza mtoto, full stop. Nenda Ulaya utakuta nyumba ina space, kakwambia nini? Ukiona mtu anang'ang'ania space ni mfugaji. Sasa mjini unafuga nini? Si uoga wa maisha huo? Jenga nyumba tuone. Na tarehe 3 mwezi wa 9 nazindua nyumba nyingine, whether you like or not. Asanteni sana.